Sijakosi hiyo.
Ule pia ni mtoto wa watu, bro. Wewe.
Na wewe unafanya nini hapa? Hello, hello, what's up guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here. Mtashindwa nafanya nini na J? So nimekuja hapa na mimi kawaida yangu nikaona kwamba siwezi acha Ramsey nyuma. Because there's something that's going on. Statement ishachukuliwa na huyu jamaa hapo hivi amenitafuta akaniambia kwamba Levyne, I need to talk to you. Before mwanze kufikiria vitu zingine, I need to talk to you. So mimi nikasema it's my work. Nitamuita hapa nisikie anasema nini. Kama ni yeye sijui ama si yeye. So tuko hapa hivi na guys, stay tuned until the end, msitoke. Like this video, subscribe tufike 8K subscribers na wachilia comment yako hapo hivyo. Ramsey, mambo vipi?
Hey guys, hapo mko fiti, mnaendelea poa? Ni hapa hivi wenye mnaona tu moods haziko poa kabisa. Si uko poa cause ya kesi ambayo inaendelea saizi. Vitu ambazo zinaendelea saizi hata nyinyi mnaona ambazo si vitu poa kabisa. So wenye mnaona tuko hapa, the boy amerequest kuwa anataka kuonana na Levyne. Na amesema anataka kuwa na maongezi. Anataka kuwa na maongezi ya peupe. Unaona tu venye niliumia.
Oh.
So inaniuma. So mi hata Levyne kitu ambacho unasema sijui ati hujui kama ni yeye ama si yeye. Mi kitu ya kwanza naweza sema Jay, I think hii plan zote ni uko underwater. Na there's no way unaweza kana cause hakuna mahali penye ulituita, si I think Jay ndiye alisema tukuje mahali fulani fulani tupatane, si ndio? Na mwenye alikuja kuvamia alijuaje kwamba tuko hapo? Yeah?
Bro bana.
So guys, mi naweza tu ambia kitu kimoja. Mi nasemanga acha tu niseme tu kitu kimoja. Saizi akatae afanye nini, but mi je, hata sioni hata kama umekuja kujitetea juu ulisikia saizi ripoti ishastakiwa iko kwa polisi. Mi naona tu itakuwa tu best kama utafanya nini, uende tu ujielezee huko, cause you are the one mwenye ulituita ukasema tupatane location fulani, then after some hours hiyo kisanga kikafanyika, Farida akatoka kakadungwa hapo hivyo. Wewe nikuuliza, after Farida amedungwa, action gani uliitake? Cause wewe ukikuja pale ulikuja in the name that tunataka kuachana hizi story.
Na Rama bana. Sasa sijui mbona sasa wewe bado unaendelea kupress.
Not that na press kitu, cause hapa hivyo acha nikwambie kitu kimoja. How come siku yenye wewe mwenyewe umetutafuta, umetupatia mwenyewe location, kujeni mahali fulani, then ndio kitu inakuja inafanyika?
Kwanza bro, ukikumbuka vizuri, Shadi alikuwa anataka ajue ukweli, si ndio? Na alikuwa anataka ajue ukweli mambo sijui wenye dem alikuwa anasema sijui mambo zake mingi. Lakini mi pale nilikuja tu nikiwa na nia ngapi? Nia moja tu ili nikue, yani niachane tu na mambo mingi. Hata ukiona yani nilijifikiria tu mwenyewe nikaona tu haina haja niendelee kukaa like nataka
Bwana, fanya hivi, fanya hivi. Wacha kueleza kitu ukifikiria. Kama you are the one, kama wewe si suspect, mbona unaeleza kitu ukifikiria? Yaani inaonyesha like unajaribu kutafuta maneno uki add up. Unaona?
bro,
Kama si wewe, just ongea, si mimi, naongea na ujasiri.
bro, bro,
Mbona unaongea kitu uki add maneno? Mimi wacha nikwambie tu kitu kimoja. Mimi hata saizi mtu wa kwanza yenye nafuata saizi akuwa amewekwa ndani ni wewe.
bro, bro, sasa mi niwekwe ndani nimefanya nini bro?
Sikudanganyi. Wewe ndio ulituita mahali fulani, ukatuambia kujeni hapa na hapa na hapa na hapa. After some hours umekuja pale umejifanya.
Tangu tujane bro, tangu tujane bro, mi nakamuaji
Sijasema wewe ni muuaji, because hata sio wewe ulimdunga.
nakamuta naweza fanya hata kitu kama hiyo bro.
Bro, wacha nikwambie kitu kimoja. Wacha nikwambie kitu kimoja. Hata mchawi unaweza ishi na yeye lakini utakosa kujua ni mchawi. Unaona?
Mi nilikuja na roho safi, nilikuwa nataka tu Shadi bro, nilikuja na roho safi, nilikuwa nataka Shadi abaki na maisha yake.
Unaona? Mimi najua, mimi sisi tunajua kuwa uko na roho safi. Tunajua uko na roho safi. Tunajua uko na roho safi. Si sasa kama unataka kubaki na maisha yake, mimi naweza sema na sina aibu kusema hivi.
Nikasema wacha niachane na Frida.
Sikiza, ona, sikiza. Sitaogopa kusema hivi. Cause unaona Frida alikukataa, Hata ulikuwa na nia sasa hata umtoe duniani kabisa.
Siwezi fanya kitu kaa hiyo kwa binadamu mwenzangu mimi.
Mimi siwezi, mimi damu yangu inasema ni wewe ulipanga hizo plani zote.
Siwezi.
Cause there is no way ulituita mahali fulani alafu mtu anakuja hapo. Alijuaje tuko hapo? Alijuaje? Alikuwa Yesu.
Hebu nisaidie simu yako.
Alikuwa Yesu.
Kidogo. Mwenye kuna credit?
Mungu mmoja mimi na sijui.
Alafu mwache kutumia jina Mungu kila mahali penye mnaona. Jina Mungu itumiki tu kila mahali.
Ramsey, nisaidie simu yako kidogo. So bro, unajua watu wanakususpect.
Jina Mungu si eti inatumika tu kila mahali.
The reason why wanakususpect the moment umekuja ukasema eti hutaki story zake ndo anaumizwa.
Ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Sasa mimi sasa si nisema tu vizuri, mi nimeamua venye ataamua hivyo venye ndo venye itakuwa, na ataamua yeye anataka tu shahidi, na mi nikasema ni sawa.
Wewe si ulikuja ukasema hutaki story zake. Na sasa kama na haya sawa. Mbona ulituita, mbona mahali penye ulituita, mbona ulituita tu hapo?
Shikia hapo hivi.
Mbona ulituita hapo?
Mi nilijua hata ataamuaje bro. Si nilisema venye ataamua hivyo ndo venye itakuwa, na venye aliamua mi nikasema ni sawa.
Wewe unajua saa hizi bili hospitali ni ngapi?
Na unataka akuja hapa aseme ukweli.
Eh,
Ramsey inanisumbua kwako.
Hizi pia inakuanga na mnyesho, inakaa kama demo. Kwani imezima? Oh, hello. Watu imekatika na nakupigia huko. Kwani kuna light chini ama shida ni nini?
Hebu angalia. Bro, that was haikuwa kitu mzuri hata kidogo.
bro, unajua hatuwezi kuja kusolve kitu alafu mi tena nikuje na ill intention zangu ati nikuje niue msee.
Oh.
Sasa mi itanifaidi nini na najua mimi niko na ID,
Sijui shida ni nini. Imezima tu stima.
Hii ingine ina nini?
I can be held
Hii haina
Hata ni reverse tu.
responsible.
Hiyo ndio natumia kurecord hapo. Bro, ukweli utajulikana. That's the thing mimi nazidi kusema.
Hata mimi naomba tu ijulikane. Juu mimi naye siwezi ua, mimi I'm not a criminal. Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Nifike wapi yani nikose utu hadi nifike mahali nataka kuwa mwenzangu juu ya mapenzi.
Sasa nikwambie kitu kimoja bro.
Haki ya nani?
Ake mimi sioni hata kitu yenye nafanya hapo unaenda kujitetea tetea sijui nini na nini. Wewe just sema ukweli bro. Kitu ilikuwa hivi na ikaenda hivi nikaenda hivi. Lakini mimi nimekwambia wewe ndio first. Mtu mwenye nafasi hizo haiko ndani ni wewe.
Ramsey ni yeye. Nataka kuangalia kwanza. Ni yeye.
Ah, sidhani.
Ni yeye.
Ni kweli.
Mwite. Yeah. So bro, there is no way like kitu kama hiyo inaweza happen alafu tuanze sijui kupita pita hivi hivi, hapana. Huh? Because the moment ulikuja and the people by the way wamecomplain wakisema kwamba ulifinya simu, the moment ulifinya simu ndio msee alikuja. Hiyo simu yako ulikuja nayo?
Bro, yes nilikuwa na simu lakini hata ukiona penye niliwaita is a guarded place. Ni place iko secure bro.
A guarded place ni kusema nini?
Sasa mimi naweza waita pale alafu nikuwe na ill intention nikijua penye nimewaita ni mahali safe bro.
Sasa ikiwa na wewe mbona ulituita hapo? Levin, Levin.
Surely.
Mimi hata hapa sioni ati tuende kwa mpango tuanze kubishana nini bro.
Surely.
Wewe ni inafaa ukuwe saizi uko ndani. Mimi
Sasa nikuwe ndani ya kazi gani bro?
Okay.
saizi inafaa ukuwe ndani.
Sasa nimefanya nini?
Kitu nataka kusema, there was a guy mwenye alikuwa hapo place tulikuwa tumeenda kuongelea hapo.
Utoe mwenzako mwenye ulimuita.
The guy saw the way huyo mtu alikuja. So that guy ndo anataka akuje hapa. Akuje hapa aseme what happened. Aliona nini? Sawa? Kama ni wewe bro,
Afadhali bana.
Na hata kwa video inasemekana ulikuwa na simu kila time tu kwa mkono.
Bro, mimi niliangalia tu simu ilikuwa ina vibrate nikaangalia hivi, nikarudisha kwa nini kwa mfuko.
Ilikuwa ina vibrate, siku hizi simu ina vibrating tu, si ndio?
Ha?
Ina vibrate tu, ama ulikuwa umetumia milioni.
sasa wewe, the reason so umeniita hapa hivi tukakuja hapa. Ulikuwa unataka kusema nini?
Bro, mimi chenye nataka tu yani, unajua hii kitu inazidi kwenda deep na hii kitu si bro, hata nijielezee hata dakika moja.
Wacha kujitetea, wacha kujitetea. Una bo, wacha kujitetea bana. Wewe hata ni nafasi hizo ukuwe ndani, imagine. Inaenda deep nini na wewe ndio ulianzisha? Sio ndio ulianzisha?
Si I'm sorry basi, si nimesema I'm sorry.
You are so, oh, ulikuwa unakuja uanzishe vita alafu ukuje kuwe sorry, si ndio?
Ah,
Kama ukianzisha vita za hizi na ni Farida angekuwa hospitali. Unabeba watu kama hafala wewe. Hii ndio wanaume.
nimekosa, nimesema I'm sorry. Sasa tena mbona kila kitu mimi ndo naekelewa? Sasa kila kitu ni mimi naekelewa.
Nani alianzisha? Nani alianzisha?
Ai,
Nani alianzisha? Ulimkula?
bro, makosa hutokea na yote nilishasema ni sawa, mnisamee.
Wacha kusema makosa hutokea. Sasa makosa umetoka sawa. Sasa ile kushona ameshona sasa akikwambia umrudishe tumbo yake venye iko utarudisha? Juu umesema makosa hutokea. Utarudisha vile tumbo yake ilikuwa?
Sasa tumbo yake mimi sijakosi hiyo.
Ule pia ni mtoto wa watu bro. Wewe
Wewe unafanya nini hapa? Huyu si yule mganga? Wewe umetoka wapi? Ramsey, umetoka wapi? Sio jamani mwenye alifungiwa? Bro, wewe umeleta huyu jamaa hapa?
Sasa mimi tena
Eh?
Ona, Levyne, ona. Tuongee tu kweli. Kuna kitu na hide.
Yaani sasa kila kitu itakuwa ni mimi jamani.
Je, kuna kitu na hide.
Bro, Obinna simu yake inaingia?
Kila kitu itakuwa ni mimi. Ai,
Nimejaribu kumpigia haingii.
mama yangu. Sasa
Is there something that is happening then wrong?
kila kitu sasa ni mimi, eh?
Sikiza, kuna kitu ambayo unatuhide. Unatuhide.
Guys, I'm so confused.